Kwa hiyo mjomba umeamua ni kunifanyia mambo hadharani. Wewe mjomba nakurushia kanga mimi. Wewe ni kunifunika macho nisione. Mjomba. Umanye mjomba zinambuli mimi sikuzunga. Na ulawe.
Habari.
Salama.
Samahani dada. Kwa majina anaitwa Kitola Hussein Selemani Saidi Sunga Ngange. Mzigua wa Handeni. Si mwenzangu unaitwa nani?
Jina langu mimi kusaidia chochote. Wewe ongea shida yako iliyokufanya unisimamishe hapa basi.
Ila kwamba Waswahili huwa wanasema kwamba habari gani ndio mwanzo wa kujuana. Kwa hiyo huenda kwamba mimi kukutana na wewe leo hii kwamba ikawa ni njia kwetu. Sawa. Huenda mimi nikawa na matatizo au wewe ukawa na matatizo. Lakini tusijue nani anaweza kumsaidia mwenzie.
Wewe hunijui. Mimi sikujui. Tumekutana tu barabarani. Au labda mwenzangu umepotea njia, ndio maana maneno yote haya yanakutoka.
Hapana, sijapotea njia. Unaonekana una shida, tena una shida kubwa sana. Chango la uzazi linakusumbua na hadi hivi sasa hujabahatika kupata mtoto.
Wewe tumejuaje?
Mimi ni mtaalamu wa tiba asili, natokea Tanga. Kwa hiyo mimi nimekuja mjini kwa lengo la kuwasaidia watu wenye matatizo kama wewe. Nimeshasaidia watu wengi sana hapa mjini. Hata yule mwanamama aloimba kwamba alikuwa mgumba akaja akazaa mapacha watatu, tiba imetokea kwangu. Na nimesaidia matajiri wengi sana hapa mjini. Unaona watu wana majumba, wana magari, wana pesa, lakini tiba inatoka kwangu. Kwa hiyo mimi natumia miti ya asili kwa ajili ya kuwasaidia watu. Na mimi nipo hapo kwa ajili ya kukusaidia. Sina nia mbaya na wewe kabisa yani.
Wewe umetoka huko ulikotoka umekuja umenisimamisha mimi hapa ukagundua kabisa mimi nina matatizo ya uzazi. Alokuambia nani? Au kuna mtu kakufuata kakwambia bana fulani ana yuko hivi na hivi na hivi ana matatizo ya uzazi?
Mashetani yangu yakanituma, walimu wakanituma, nenda barabarani kuna mtu utakutana naye ana shida, anahitaji msaada. Kwa hiyo nipo kwa ajili ya msaada tu na si vinginevyo.
Cha kwanza uliniuliza majina yangu, mimi naitwa Rose.
Unaitwa Rose.
Naishi hapo juu. Nashukuru kukufahamu pia nashukuru kukutana na wewe. Huenda ukawa msaada wangu kwangu. Ni kweli mimi nina matatizo.
Karibu.
Kweli. Asante. Basi ngoja mimi niende hapo kisimani nikateke maji. Sijui nitakukuta hapa hapa. Make nataka tu nikateke maji nimpelekee mume wangu kidogo. Ana haraka anataka kwenda kwenye mishemishe zake.
Uwezekano wa kukusubiri kwamba kutokana na ukweli wako, maneno yako yakiwa ya ukweli, basi mimi nitakusubiri, kwa sababu mimi lengo langu ni kukusaidia, sina nia nyingine mbaya.
Yaani nina furaha sana japokuwa bado sijafanikisha hicho kitu, ila ninaamini. Basi ngoja nikateke maji mimi hapo mbele afu nitakukuta hapa hapa.
Basi sawa, umeshakuwa mama fulani, kuwa na amani.
Haya, asante. Afadhali nimekuona. Pia samahani, maana najua nimekuchelewesha.
Usijali. Unajua nilipokuwa nimekaa kule nikaona kwamba niko barabarani sana, Alafu hii dawa ndio nitakufanyia haihitaji macho ya watu, husda za watu haitakiwi. Kwa hiyo hata hapa niliposimama naona bado kuna makazi ya watu.
Mimi pia nakushukuru kunisubiria. Lakini pia nitashukuru sana ukinisaidia. Maana ndio imekuwa changamoto kubwa sana kwenye ndoa yangu. Yaani ndoa yangu ina changamoto kubwa. Na changamoto yenyewe ni hilo tatizo la mimi kutokupata mtoto. Kwa imefikia hatua kiasi kwamba mpaka mimi na mume wangu hatuelewani. Yeye analala anaweka kichwa huku, mimi nalala naweka kichwa huku. Kwa hiyo hilo jambo linaniumiza sana. Yaani linanitesa. Kwa hiyo yani nakuomba sana nisaidie.
Tatizo lako limeisha. Yaani kukutana tu na mjomba Kitola shida yako imeisha. Kwamba wewe pokea mabadiliko. Kuanzia sasa pokea mabadiliko.
Mimi nitakushukuru sana na nakuamini kwamba utanisaidia.
Usijali. Kwa hiyo kitu ambacho nafikiria tusiendelee kusimama hapa. Kule hukunikuta kwa sababu kwamba tiba naenda kukupa ni tiba ya siri sana. Kwa hiyo ndio maana nikaondoka kule nikaja kutafuta sehemu huku nikae, ili hali kwamba tuepuke husda za macho ya watu, kwa sababu macho ya watu ni sumu.
Mimi nitakushukuru sana.
Na hata hapa tulipo unaona hapa fai bado sio rafiki, kutokana kuna makazi ya watu. Kwa lazima tutafute sehemu ambayo tunaweza nikakupatia tiba. Kwa hiyo twende tukatafute sehemu nzuri ambayo naweza nikakupa tiba. Alafu hujamwambia mtu yoyote kulikotoka.
Hapana, sijamwambia. Hata mume wangu mwenyewe hajui. Nimemwambia tu naenda pale mbele narudi.
Umefanya vizuri. Kwa maana ungemwambia tungekuwa tumevunja masharti.
Hata mume wangu pia.
Hatakiwi kujua. Yaani kwa sasa hatakiwi kujua chochote hadi pale utakapofanikiwa. Kwa maana ukishamwambia mmeo tunakuwa tumevunja masharti, hata mizimu yenyewe inaweza ikanyanyuka, tukawa tumeikera. Kwa hiyo nifuate, tutafute mahara nikupe tiba. Kwa hiyo kitu ambacho ningependa kukwambia, kwanza umefanya jambo la maana sana kuja na kitenge. Sawa?
Nimekuja nacho bahati mbaya tu, nilipokuwa nashusha maji katika harakati za kukimbia haraka haraka ndo nikijikuta nimeweka begani. Lakini sikuwa hata na nia nacho.
Hii dawa ni asili sana. Kwa hiyo lazima tuifanye katika usiri. Sawa? Kwa inatakiwa hii dawa nikupake sehemu zako za siri na mimi nijipake kwenye zakari. Sawa? Kwa hiyo nikishajipaka kwenye zakari na ishakupaka kwamba ndo naipresi naingiza taratibu, kwamba dawa kule nende inafanya kazi. Sawa? Kwa hiyo kama umeweza kula ng'ombe mzima, basi na aka kamkia kamalizie. Sasa huu mkia hebu umalizie, kutokana kwamba hata ukiwasimulia wanawake wenzio kuambia kwamba bwana umeshafanya hatua 1 2 3 4 5 6, mimi nimekuja kwa ajili ya kusaidia, alafu ikaja ukafikia ukaishia njiani, utakuwa hujafanya kitu. Alafu hata ukiwasimulia wanawake wenzio watakucheka.
Kwani hiyo dawa bila kuvua nguo haiwezi kafanyika?
Yaani hiyo dawa ni asili. Sawa? Dawa hiyo ni asili. Lazima apatikane msiri wako. Kama unaye msiri wako basi itakuwa vizuri. Unaweza ukamuita akaja mkafanya hiyo dawa.
Kwani hamna namna nyingine mpaka tuvue nguo?
Yaani hamna namna nyingine zaidi ya hiyo. Kwamba mimi sina nia kwamba ya kufanya hivyo kufanya hivyo, kwamba mimi lengo langu ni kukusaidia.
Ndio, mimi nina shoga yangu.
Sio mwanamke anayetakiwa hapa, ni mwanaume, kwamba apake kwenye zakari akupake na wewe alafu ndo iingizwe huko. Kwa kama unaye mwanaume unayemwamini msiri wako, basi anaweza akaja ili aje afanye hiyo shughuli. Mimi sina shida ya kufanya hiyo shughuli. Sawa, ila kwa sababu nataka nikusaidie. Sawa, mimi mwenzio watoto ninao na watoto wengi, ila sasa wewe ambaye una mtoto lazima nikufanyie msaada ili wewe uweze kupata mtoto. Kwa hiyo kama umeamua kwa dhati kutoka moyoni mwako na umeacha shughuli zako ukaja hadi hapa, basi malizia tu swala dogo. Toa nguo hizo, jifunge kitenge, tuanze tiba.
Babu, mbona hivyo?
Usiogope.
Yaani hapa sasa ndo tupo kwa ajili ya tiba. Yaani kama nilikuwa na uwezo wa kuliagiza taulo nyumbani likafika hapa, kwamba na uwezo wa kukufanyia kitu chochote. Sawa, naweza nikakuvua hizo nguo zako tena, alafu nikakutembeza hata uchi mtaa mzima. Je, unaweza ukatembea uchi mtaani watu wakakuona? Eh? Kwa sababu mimi nimejitolea kukusaidia, alafu wewe sasa unaiuzi mizimu. Hapa mizimu inachukia. Inaweza mizimu ikatoa adhabu kali. Nikakutembeza changamwazi hapa. Sio kitu kizuri. Kwa hiyo sasa changamka basi. Kuna wateja wengine huko, wagonjwa wengine nataka nikawatibie. Eh? Sawa. Aya, fanya hivyo basi. Ni kitendo bila kuchelewa. Sawa.
Mtumba. Haya hana watenda mbwani. Eh?
Kubasane wewe.
Sio sibasani, mimi nakulonda huko kose, mimi sikukuona. Nakubula hano, naho na mvyele. Watenda mbwani.
Mimi unamtibia, nampa tiba.
Unampa tiba gani mjomba? Wewe nakujua vizuri unampa tiba gani? Haya wewe unampa tiba gani?
Kaniambia mganga ananipa tiba ya uzazi.
Yaani mjomba unanishangaza. Haya mambo uzazi hapa nzanati. Mjomba, umanye wewe ungokole masa.
Mtumba wangani kusolewe.
Mtumba abula hale, unga msole mimi ni mvyele. Mimi ni mvyele. Naho na ukadi mnyo. Eh? Nyinyi ndio maana mnashika na wanaume zenu. Mnashindwa kufanya mambo ya msingi. Anakutibu hapa zahanati. Hapa zahanati.
Mimi kaniambia yeye mganga.
Ni mganga, mganga wapi mchawi? Yule ni mjomba wangu mimi hapa. Yaani yule ni mchawi. Yule ni mchawi kabisa. Mganga wapi? Anatunguli hapa.
Mimi kaniambia mganga anataka kwa sababu mimi nina tatizo la uzazi.
Uzazi ni atakuja akupe mimba uachike na uachike. Mjomba, hivi kwa nini unanifedhesha? Eh? Kwa nini unanitia aibu? Kwa hiyo jambo ukoona kabisa ni jambo zuri kabisa. Eti unaondoka umekasirika. Yaani wewe ni ukasirika wewe? Wewe ni kufanya lile jambo na ukasirika. Na ujue kabisa yule ni mke wa mtu. Eh? Unataka umpe tiba gani pale? Eh? Wewe ni unataka umpe tiba gani?
Unajua katika vijana ambao hawana akili wewe ni mmoja wapo. Yaani wewe hauna akili hata ile ya kusingiziwa. Eh? Hivi kwa nini mimi ninapokanyaga mguu wangu ninaponyanyua wewe unanifuatilia? Kwa nini unanifuatilia? Mimi naweka mifumo yangu. Sawa, nataka mifumo yangu mwenyewe, naitengeneza mifumo yangu ili niweze kula. Unakuja unaniingilia katika mifumo yangu.
Wewe ni mgeni. Kama ulikuwa unataka utengeneze mifumo, ni bora ungenifuata mimi mjomba wako bwana. Hili koloni vipi? Wenyewe tunaita makoloni. Hili koloni vipi lina mwenyewe? Mimi nakwambia bwana, koloni hili halina mwenyewe, koloni hili. Sasa wewe umekurupuka. Lile koloni lina mwenyewe, tena mwenyewe ni mtu hatari.
Alafu wewe mwenyewe hauna lolote la maana, si chochote si lolote. Eh? Yaani mjomba wewe kana kwamba zogolo hadi kwela biga. Maana sioni maajabu.
Mimi huyo.
Sioni kanga pale, sioni vile vindegejoni vikijipitisha. Yaani wewe mjomba upo tu, haujulikani kwamba wewe wa kiume, wa kike, sijui dadangu kapata hasara.
Watakaoonekanga pale kuna mashine ya kufulia nguo. Mimi wewe ni wakuntusi mimi zogolo alikukula biga.
Mimi nilikuwa nategemea kwamba kijana kama wewe mtanashati kungekuwa na mishemishi ya mademu. Lakini wewe hauna mishemishi za mademu. Sasa mimi nakuletea na kuonyesha mifumo sisi tulivyokuwa tunaishi zamani.
Sisi vijana tuna machimbo yetu. Tuna machimbo yetu. Kimboka, uwanja wa fisi huko, Tandale Tandale. Sasa wewe unatakiwa unifuate mimi mjomba wako nikwambie bana.
Ndio maana ngasema mjomba wangu akili hauna. Siku zote Waswahili wanasema cha mtu kinaliwa na mtu, chuma ndicho kitakacholiwa na kutu. Sasa wewe usinipangie mimi mifumo ya kuishi. Mimi nimeanza kufanya hivi vitu tangu wewe bado uko kwenye karanga huko Kilindi huko. Mimi nafanya haya mambo. Eh? Sasa leo hii wewe kuja kunipangia mimi jinsi ya kuishi. Mimi naishi ninavyotaka. Sawa. Alafu hao wakeza watu wenyewe unaona wao wenyewe wanakubali hii fragi, wananipenda. Eh, mimi nina kitu, nina madini. Kwa sasa watu wanataka madini kwangu, alafu wewe unakuja unaniharibia mifumo yangu.
Wewe unajifanya ni haliwatani. Yaani nashangaa kabisa yani. Wewe na mimi, yani wewe unaonekana kama ndo mwenyeji, mimi mgeni. Kwa sababu hata mwezi bado, lakini unajulikana kweli kweli.
Mimi kibwa mimi ni wakunichafua mimi. Unataka nisisalimiane na majirani? Eh? Bwana ndugu yangu, hapo utaondoka. Hicho ndicho unachokitaka, utaondoka. Hapo unapapenda utaondoka. Kwa sababu umenichosha.
Hivi Rajabu, kama angekuwa mama yako ndo amekuja kukutembelea, ungetamani leo hii kwamba siku kadhaa alizokaa tu unatamani aondoke? Eh? Yaani wewe unaniharibia mipango yangu alafu unajifanya umenichoka. Ungeniacha mimi nikafanya mambo yangu alafu uone kama maisha yasingeendelea. Hivi una akili kweli timamu?
Na sasa nikikasirika unaondoka. Nimekusimamisha hapa kwa lengo la kukutahadharisha. Kaa mbali na yule mjomba ambaye ni mjomba wangu, kwa sababu atakuletea matatizo makubwa na ikiwezekana kuvunja ndoa yako. Mimi sidhani kama ana tiba kukusaidia wewe. Aliyakuwa ni yupo kwa ajili ya maslahi yake na ikiwezekana kuvunja ndoa yako. Kwa hiyo nilivyokuona unapita pita nikaona nikusimamishe ili nikutaarifu kabisa, kwa sababu hili jambo ni kubwa. Na jambo linapokuwa kubwa, nyie wanawake mnapenda kujifanya mna siri zenu wakati hamna uwezo wote wa kutatua mambo. Jambo linapokuwa kubwa unamshirikisha mumeo, kwa sababu yeye ndo ana uwezo wa kuongea na mwanaume mwenzake, ikiwezekana ni kumdhibiti.
Yaani mimi cha kwanza ambacho naweza nikakisema kiukweli, nakushukuru sana sana. Maana yani siku zile isingelikuwa wewe, mimi sijui mpaka leo ndoa yangu ingekuwa yani kwenye wakati gani, sijui. Yaani cha kwanza nakushukuru sana kakaangu sana.
Shida, kwa sababu hili jambo hili nilivyoliona linaenda pabaya, nikasema sio kweli.
Tena zaidi.
Nitakapomuona yule mdada nimwambie, nimtahadharishe, kaa naye mbali, kwa sababu yule hana uganga wowote ambao unaweza ukakufanya wewe eti upate tiba. Kwanza mimi nashangaa zahanati zipo kibao, mahospitali yapo kibao, kwa nini mnahangaika eh? Wewe ni tiba gani? Maana nilikuwa nasikiliza ni tiba gani ambayo inahusiana na vile vitu walivyokuwa wanasema.
Unajua mimi yule nilimwamini cha kwanza, nikajua ni mganga kweli. Kwa sababu gani? Cha kwanza sijui kamwambia nani kwamba mimi nina matatizo, sijui. Tumekutana tu ananiambia una matatizo sijui hivi na hivi. Kwa hiyo mara ya kwanza nilikuwa simwamini. Ila kadri siku yani muda ulivyozidi kwenda nilikuwa ninamwamini kutokana na mimi kweli nina nini? Nina matatizo ehe.
Una shida.
Ndio ulichokikuta pale.
Sasa hapo yani yule ndio kodi zake, kwa sababu yule ana kama mazingaombwe. Kwa hiyo akiona mwanamke anampenda tu, yani kama ana kodi zake yani, anakutajia matatizo yako yote uliokuwa nayo, ili mradi tu afanikishe lengo lake, na ndicho alichokifanya kwako.
Alafu nimekumbuka ana mambo ya ajabu yule. Siku zile tumesimama kule kule ulikotukuta siku zile, si unapakumbuka? Kule ulikotukuta kule polini polini kule.
Ndio. Ndio.
Tumesimama tu hivi nashangaa hiyo taulo. Naanza kujiuliza kaja amevaa kawaida, ili taulo kalitoa wapi? Mwenzako mimi niliogopa, yani mpaka hapa sasa hivi unavyoniona, yani nina wasiwasi. Unajua na wasiwasi, sitamani hata kuonana naye. Yaani hata nikiona naye natamani hata nibadilishe barabara, nipite hata barabara nyingine, nirudi hata nyuma. Hivi kwanza niulize swali. Yule ni mganga, ni mchawi?
Ana uganga gani yule? Yule ni mchawi na akashaharibu ndoa za watu kibao. Yaani akiona mwanamke kamkataa tu,